Dunia iko salama tukimkimbilia Yesu wote, dunia itakuwa salama. Familia ikimkimbilia Bwana, wote tutakuwa salama. Mwanza ikimkimbilia Bwana, Tanzania ikimkimbilia Bwana. Kimbia kwa shetani, mkatae, muache shetani. Wengine wanakimbilia kwenye dini, dini yako haitakusaidia, mchungaji wako hatakusaidia, yuko atakayekusaidia na ana jina linaitwa Yesu Kristo. Huyo ndo aliacha enzi yake akasema, niache niende kwao, hata kama dunia ilikuwa imeharibika, acha nikaseme nao, acha nikafia msalabani. Na ndio maana Bwana amenituma, amesema leo akinikubali kuwa Bwana na Mwokozi wao, niko tayari kuwasaidia, niko tayari kuwatoa. Inawezekana mbele yako unaona shimo, mbele yako hakuna njia, uchumi umekuwa ni mbaya, watu wanakucheka, familia na ukoo hawakutambui kwa sababu ya shida ulionayo. Lakini nataka nikwambie, yuko aliyekufa msalabani, ya kwamba alikufia na wewe, alinifia na mimi, alimfia na yule. Piga makofi kwa ajili ya huyu Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua, nimemwona Yesu, nimemwona Bwana, nimemwona akisimama, nimemwona akitusaidia, nimemwona. Siku moja nakumbuka nilikuwa mahali pale Tanga. Nisikilize nimalizie ushuhuda halafu nikubariki. Nilikuwa pale Tanga, Tanga mjini, nahubiri Injili. Wakati nahubiri Injili, kuna kitu cha ajabu kilitokea, sitokuja kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe ambaye hauna Yesu hauna raha. Dunia ikikosa Yesu, hii dunia iko pabaya. Anayeweza kunyosha mapito ya dunia ni Yesu peke yake. Wewe wafuatilie, hata mataifa makubwa yanalia, Marekani wanalia, Uingereza wanalia, hata China wanalia, kila mahali wanalia. Amani ya dunia haipo. Watu wanatengeneza makombora ya masafa marefu, ya masafa mafupi, wanatengeneza ndege ambazo hazina rubani kwa ajili ya vita, kwa ajili ya kujilinda, lakini bado amani hakuna. Hata wangejikusanyia silaha, amani inatoka kwa Yesu Kristo. Na ndio maana ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu. Unajua wako watu ambao wameiba, walikuwa ni wezi, wakaiba, walipoiba wakafungwa jela miaka 7, baadaye walipotoka wakaiba tena. Wako watu waliobaka wakatumikia miaka 15, waliporudi kutoka jela wakabaka tena. Maana kinachombadilisha mtu sio jela, kinachombadilisha mtu sio dini, kinachombadilisha mtu ni Injili. Biblia inasema Injili ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu. Injili ndio inambadilisha mtu. Kupitia Injili nimeona majambazi wakiokoka. Kupitia Injili nimeona makahaba wakibadilika, wakiacha ukahaba wao. Leo wako kanisani wanaimba kwaya. Kupitia Injili nimeona wachawi wakichoma matunguli yao. Ni Injili peke yake ndio ina uwezo wa kumbadilisha mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Huwezi ukaacha bangi bila Injili, ni ngumu. Yesu peke yake ndiye anaweza kukata kiu ya bangi. Yesu peke yake. Asubuhi humo nilikuwa nazungumza na vijana, nikamwambia hivi, leo kuna pepo jingine jipya limetokea duniani la kubeti. Yaani hiyo ni pepo jipya shetani ameliweka duniani. Kwa bahati mbaya leo mpaka kuna wachungaji nao wanabeti kabisa, wanaenda wanabeti. Nilikuwa nawachekesha huko, nawaambia unaenda kwenye ile la muhindi sijui la mchina linazunguka, umedumbukiza 200, linaizungusha linaizungusha, ile 200 inatumbukia kwa muhindi, sio kwako. Imeenda hiyo 200, ungenunua nyanya, watoto wangekula. Maisha yamekuwa magumu kwa vijana, wanatafuta pesa za kubeti.
Sijui kwa nani, sijui nani nani. Mayele anaingiza pesa, wewe unahangaika kwenye kibarua, unapeleka kwenye kubeti, kwenye mpira, utakufa maskini kwa sababu ya ujinga wako. Haleluya!
Ngoja niwaambie kitu. Unajua kwa nini serikali inasema ni kubeti hauruhusiwi chini ya miaka 18? Unajua kwa nini?
Ili ubeti mtu mzima ambao unayejitambua, ili uliwe sawasawa. Lakini watu ambao tuliookoka, pesa yangu ni ya kanisani, pesa yangu mke wangu asuke nywele, pesa yangu niipeleke huku, sio pesa ya kumpelekea mhindi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Najua. Nakuta kijana maskini anahangaika na betting tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, eti kuna siku moja nitakula, siku moja nitakula. Anapeleka 5,000 imeenda, kesho anapeleka 10,000 imeenda. Wakishaona kwenye mtandao huyu mtu ameshaliwa mpaka 20, kesho anakula 6,000.
Anajipa moyo, inakuja inaenda 80, anapoteza muda kwenye kubeti. Vijana wenzie wanatengeneza pesa, wana vibanda huko, yeye yuko kwenye kubeti. Pole dunia, dunia inaelekea mwisho. Watu wasipojua na wakamkimbilia Bwana, vijana wakamkimbilia Yesu, mabinti wakamkimbilia Yesu, ni hatari, hakuna atakayepona, yupo.
Nani atapona kwenye hii dunia shida
kwa tabu namna hii? Nani ataokoka kwenye mazingira namna hii? Wachungaji wanapiga kelele, mikutano ya injili inawekwa. Leo watu tunawahubiri, utafikiri tunawaloga.
Wanapita huko, acha tuchosha, haya tuchosha, atupigie makelele kila siku hatulali. Haya mamidundo yao. Wewe mbona mchawi unadundaga huko usiku hatujui
na hatusemi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Tunasema vibaya, makanisa yamezidi kisesa. Kile ukienda huko kanisa, kile ukienda huko kanisa, mbona useme kile ukienda hapa
ba, ukienda hapa guest, unafikiri hizi guest zinavyojengwa wanaolala ni wageni wa wapi? Wa kuzijaza zote kisesa wageni gani? Ni wenyeji hao, na wanafanya uzinzi humo, na wake za watu wako humo. Nisikilize watu wa Mungu, sijasema kujenga gesi ni mbaya, lakini huko kwenye hizo nyumba kuna uovu na uharibifu mwingi.
Watu tuulize sisi ambao masaa yote tuko barabarani ndio tunajua tunapelekwa kwenye hoteli zingine, kwenye guest zingine,
ni aibu hata kulala mtumishi. Kila siku usiku mzima makelele tu, watu hawalali. Watu wako wake za watu wako mabinti wadogo wanaingiza na wameshatengeneza na mlango wa nyuma wa kupitia. Huo ni mlango wa siri. Ni wa siri kwa namna gani? Hao ndio wanaingia wake za watu, hao ndio wanaingia wake na nani. Wale wako hautapona, hakuna atakayepona. Dawa ni kumkimbilia Yesu Kristo. Maana ukiwa na mume wako yatosha, ukiwa na mke wako yatosha. Kama hujaolewa subiri wakati. Kijana hujaoa subiri wakati mwanangu. Magonjwa ni mengi, watu wanahangaika. Ukishapata ugonjwa hakuna atakayekusaidia, lakini afadhali ukajitunza na Mungu atakusaidia. Haleluya! Nyosha mkono wako.
Na nielewa kweli? Hebu nyosha tena. Au umeenda home? Sakana haupo. Nyosha tena nikuone.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu aliupenda ulimwengu, ndio maana alikuja kwa ajili yako. Hiyo shida ulionayo hiyo, mpelekee Yesu leo. Wako watu wana shida, wana tabu juu ya tabu, tabu juu ya tabu, na majina mengine hayajulikani ya matabu, yaani yeye ndio ana tabu.
Nilikuta familia moja, mama jina lake najua, amezaa mtoto wa kwanza akamuita Tabu, kazaa mtoto wa pili akamuita Shida, kazaa mtoto wa tatu kamuita Kuhama, kazaa mtoto wa nne kamuita Mpena, kazaa mtoto wa tatu.
Yaani watoto wote wana majina ya tabu juu ya tabu, juu ya shida juu ya shida. Na watoto wale ukiwaangalia kweli ni wakina Mpena, ukiwaangalia wale watoto Wana tabu, wana shida. Nisikilize mtu wa Mungu, lakini ukiokoka leo, yale majina yote yanapelekwa msalabani. Yule aliyekuwa anaitwa tabu anaitwa neema ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Najua unaona haya majumba haya mazuri, kuna watu hawalali,
Hawalali usiku, hawalali. Kuna tabu, kuna shida.
Waona watu tu wamependeza,
wanatembea barabarani, wana mawazo yamejaa, wana shida zimejaa, wana mazingira mabaya. Wengine wa baba wapo wanatamani
bora hata akae kwenye mpira ambako kuishi sana,
maana akirudi nyumbani ni matatizo. Bora achelewe, akute watu wamelala, atapumzika. Haleluya! Watu hawana amani kwenye familia hizi. Lakini kwa nini? Kwa sababu wamemkataa Bwana, wamemkataa Mwokozi wao, wameikataa nuru. Biblia inasema walivyoikataa nuru, giza lilikuja likatanda. Watu wanatembea na giza, wamewakaribisha waganga wa kienyeji, wamemkaribisha shetani kwenye malango yao. Na shetani akiingia, anaingia na magonjwa. Shetani akiingia, anaingia na shida.
Ukianza kwenda kwa waganga wa kienyeji, shida hazitaisha mpaka unakufa. Maana mganga unajua anachokifanya kila siku, anakuwa anatafuta tatizo hili urudiko,
anakutumia mapepo yanakuvuruga pale, unasema mganga mwaka fulani alinisaidia, acha niendeko tena. Unaenda tena, ndio maisha yako yatakuwa hivyo. Leo njoo kwa Yesu. Kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanahangaika kwa waganga mchana usiku, lakini walipokuja kanisani wakakutana na watumishi wa Mungu kama huyu Inyambo, wakaambiwa keti hapa, wakaanza kufundisha moja, baadaye akajua kuomba. Walikuwa wanateswa na wachawi, walikuwa wanateswa na waganga, leo wako salama, maisha yao yako salama, familia ziko salama, watoto wako salama. Haleluya, haleluya.
Kijana wangu mmoja, tarudi kwenye Tanga hapa afu nimalize. Kijana wangu mmoja alikuwa huko, najua nilisema hapa au wapi, alikuwa kule. Sasa unajua huyu kijana alikuwa ni mtu wa ajabu sana,
alikuwa ni mtu wa pekee. Huyu kijana akawa anasafiri, kijana mmoja akawa anasafiri, anatokea huko, alikuwa ni majini, anatokea huko. Wakati anatokea huko, akafika katikati ya ziwa, walikuwa kwenye meli. Alipofika katikati ya ziwa, ile meli ikakutana na mawimbi ikazama. Ilipozama, wakaanza kuhangaika, wakaanza kuhangaika. Huyu kijana alichokifanya, yeye akaogelea. Wenzake wengi walikufa, yeye akaogelea, akaenda mpaka ng'ambo, lakini ile ng'ambo hapakuwa na mtu. Akaenda mpaka ng'ambo, kulikuwa ni porini. Akafika huko pwani akakaa. Unajua kile kisiwa ilikuwa ni hifadhi, hakuna mtu aliyekuwa anaruhusiwa kuingia, hakuna boti iliyokuwa inapita, na lile eneo lilikuwa ni eneo ambalo meli inapita mara moja baada ya miezi miwili.
Yule kijana akakaa mwezi wa kwanza, akakaa mwezi wa pili, yuko porini peke yake, akakaa mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu ulipofika, alikuwa anakula, alikuwa anaenda anawinda, anawinda, anawinda huko swala, anakuja anachoma nyama. Aliishi kwa nyama miezi mitatu. Siku moja akawa amejijengea na kajumba kanyasi. Siku moja ameenda kuwinda porini. Wakati ameenda kuwinda, lile shati alilokuwa nalo ikabidi alifue, halafu akalianika juu ya ile nyumba yake, na alifua kwa maji hivyo, maana alikuwa ziwani karibu. Alipofua, unajua, akatoka huko porini. Alipotoka alikuwa ameacha moto, kilikuwa ni kipindi cha kiangazi, ameacha moto, kumbe ule moto umepeperuka mpaka kwenye kile kibanda chake. Yule kijana alipotoka kule porini alishangaa, alikuta kila kitu kimeteketea, shati yake limewaka, kale kajumba kameenda. Alilia sana, akaanza kumwambia Mungu, huu ni mwezi wa tatu na yule kijana.
Alikuwa ameokoka, anasema huu ni mwezi wa tatu sijaonana na mtu yeyote, wengine wako huko, sijaona wa kuniokoa, nimejijengea kajumba hapa, lakini hakuna hata mtu wa kunisaidia na kenyewe kameungua. Wewe ni Mungu wa namna gani? Wewe ni Mungu wa namna gani? Yule kijana akaanza kulia sana, anagaragara hapo, hana hata shati la kuvaa, maana alikuwa nalo hilo. Kilichotokea, ule moshi ukapanda mpaka juu, alikuwa katikati ya miti, ukapanda mpaka juu. Kumbe kule baharini kulikuwa kuna meli, boti inapita. Ile boti ilivyoona ule moshi unapita, unavuka ule moshi, wakasema lazima kuna watu, inawezekana ili eneo walipita wakazama, maana ili eneo likaliwa na watu. Ile boti baada ya kuona ule moshi, wakaenda kufuata ule moshi, wakafika mpaka pale, wakamkuta yule kijana. Alivyoona ile meli akawa ameokolewa. Ina maana ya hivi ya kwamba inawezekana katikati ya kuunguliwa huko, kumbe Mungu alitaka tatizo litokee ili ukombozi wako utokee, tatizo litokee ili wokovu wako utokee. Kuna wakati mwingine unaweza ukakutana na shida, kumbe ile shida ndio inakuvuta kwa Yesu. Kwa hiyo shida wakati mwingine ni mlango wa kumwona Bwana, wa kumwona Mwokozi. Kwa hiyo usikate tamaa, yuko aliyekufia msalabani kwa ajili yako, msalabani kwa ajili yangu. Kwa kupigwa kwake sisi tulipona, kwa kupigwa kwake wewe ulipona. Haleluya, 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 haleluya. Ninahubiri Injili Tanga. Siku hiyo nikamaliza mapema mida kama hii. Nilipomaliza nilishangaa kuna baba mmoja amekuja mpaka kwa mchungaji. Ilikuwa ni majira saa 1 mpaka kwa mchungaji nilipokuwa nimefikia. Alipofika kwa yule mchungaji akaniambia, mchungaji, ninaomba ukanisaidie kwenye nyumba yangu. Yule baba alikuwa ni mwalimu wa shule ya sekondari, amehamia, alitoka Dar es Salaam Dodoma, akahamishiwa pale Tanga. Alipofika pale Tanga akakutana na nyumba nzuri, nyumba ya kisasa, halafu iko katikati ya mji. Ile nyumba kumbe watu walikuwa wameikataa ile nyumba, walikuwa wanasema thamani yake ni zaidi ya milioni 100, lakini inauzwa milioni 30. Yule bwana alivyoitazama ile nyumba, akaitazama, akaitazama, yule bwana akaipenda, ikabidi aende benki. Si unajua walimu wana fedha ya kukopa. Akaenda benki kukopa, akakopa ile fedha nyingine, akauza baadhi ya vitu, akaenda akalipa, akajua amepata, akahamia. Ile siku amehamia kwenye nyumba yake, hiyo siku amehamia, wamemaliza kula usiku.
Anasimulia sasa, tuko kwa mchungaji tunapata chakula.
Usiku ule wameenda kulala, watoto wakaenda kulala huko, wengine wakaenda vyumba hivi, yeye mama na baba wakaenda chumba chao. Usiku saa 8 wanasikia mayowe, makelele kwenye chumba cha watoto wa kiume. Kuna watu wanawachapa fimbo bila kuwaona, watoto wanapigwa fimbo. Baada ya muda kidogo wakasikia kule kwenye chumba cha watoto wa kike na kwenye wanachezwa fimbo. Kabla bado wanashangaa, na wao fimbo zikaanza, baba na mama chumbani,
fimbo za kiukweli kabisa.
Wakaenda watu wanakimbia, baba amevaa kataulo kaumo, mama anaweka kitenge kaumo, watoto wengine wako kwenye bukta, wengine kama walivyozaliwa, wote wakutana sebuleni, fimbo zinalia kweli kweli. Wakajiuliza kuna nini? Yule bwana alikuwa kwenye dini fulani. Kesho yake akawa ameenda kumtafuta mchungaji wake wa hiyo dini. Yule mchungaji wake akaenda kuomba, amebeba na maji ya baraka, amebeba na mafuta ya baraka. Akawa ameenda mpaka kwenye ile nyumba. Alipofika kwenye yale malango, akanyunyiza yale maji ya baraka ananyunyiza, halafu akatoka. Usiku ndio walipigwa sana.
Haleluya. Siku alicharazwa sana fimbo. Huyu bwana alichokifanya, akaenda kwa walokole. Anasema nilipoenda kwenye kanisa moja lilikuwa,
Unajua juzi nilikwambia sio kila anayesema nimeokoka. Kuna wengine anasema nimeokoka kumbe ni kachao.
Waliokoka wanajulikana na mienendo yao inajulikana. Biblia yangu inasema mtawatambua kwa matendo yao. Huko mtaani mtawajua waliokoka wana majivuno, waliokoka wana sauti za ukali, waliokoka wamemfanana na Kristo, maana ndani yao wanaishi na Bwana, maana ndani yao wana roho ya huruma, wana maneno sio ya kejeli, wana maneno sio ya uongo uongo.
Si unamkuta mtu ameokoka lakini yeye ndio anaueneza umbea mtaa wote wanamjua. Lakini Jumapili baki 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 baki.
Kuokoka ni kubadilika. Kuokoka sio kujiunga na dini. Ukiokoka unabadilika, na waliobadilika hawatishwi na majini, hawatishwi na mapepo, hawatishwi na wachawi, hawatishwi na mizimu. Mizimu ya kwao walishaiambia bye bye. Hawatambiki makaburi, hawatoi sadaka kwa wafu, hawaendi kuabudu makaburini. Hao ndio waliookoka na hao ndio waliojulikana, na wakimwita Mungu hao, Mungu anashuka, iwe usiku anashuka, iwe mchana anashuka. Hata kwenye ardhi kama shetani ameandaa ajali, mtu aliyeokoka yumo, Bwana huwa anawaponya wote. Na ndio maana nataka nikwambie, mtu aliyeokoka kwenye mtaa wa Kisesa, mtaa unakuwa salama.
Haleluya. Bwana asifiwe. Inatakiwa ukienda mtu uliyeokoka kupanga kwenye nyumba ya mchawi, kukimbia wachawi.
Ni marufuku
Hapa kuna wachawi mno wamezidi.
Mungu amekupeleka hapo ili jina lake lijulikane ya kwamba yeye ni Bwana. Ndio maana amekuleta hapo. Wewe endelea kuomba, wewe endelea kukemea, yeye ndio atakimbia. Kama umepanga karibu na mchawi, wewe ndio inatakiwa yeye akukimbie. Sisi hatukimbiaje wachawi, sisi ndio wanatukimbia, maana tuliye naye